Mambo gani sasa? Mimi dada yangu yule. Nyinyi hamjui au? Atakuwa kaenda wapi mpaka sasa hivi?
Oe, ni aje?
Fresh.
Kaka.
Good.
Oa, kuna nini hapa kitambo na kama sielewi? Kitu gani hapa?
Mbona unaonekana umepagawa? Kuna nini?
Nataka kujua mazingira, naona mabwela kama wote watu wamchazi nini wanashangaa.
Sema nini? Kuna dada mmoja alikuwa ametoka hivi juu. Alipofika maeneo haya kuna mwamba wawili walikawa na gari nyeusi. Wamemkaba hapa na kumuingiza kwenye gari wakamteka.
Metekwa. Acha masiala babu.
Ametekwa hapa na mamwamba wawili hivi. Wameelekea hivi.
Babu ameenda huko, ameenda huko.
Hivi.
Oa, baridi mwanangu.
Poa, haina noma.
Oa baridi.
Ndugu mwenyekiti wa kijiji hichi au wa mtaa huu, mimi nikiwa kama ofisa polisi nimepata malalamiko yenu na nimepata matukio kadhaa kadhaa ya mtaa huu.
Naam. Naam. Naam.
Nataka nijue kuna matatizo gani ambayo yanaendelea katika mtaa wako.
Kwanza tunashukuru sana kwa ujio wako, kwa sababu hata hivyo tulikuwa tuna shida sana mtaani kwetu. Kuna mwanamke katekwa, na huyu alikuwa anataka kwenda kutolea ushahidi na kijana ambaye kasingizia kubaka.
Je, kuna chochote ambacho unajua sababu ya huyu binti kutekwa? Kwa sababu nimejaribu kufuatilia nikasema nikuone wewe kama mwenyekiti wa mtaa huu unaweza ukanipa majibu sahihi.
Huyu binti alitaka kweli, kuna tukio ambalo lilifanyika nyuma hivi, alitaka kwenda kumtolea ushahidi. Kuna jamaa hivi
Kuna jamaa alikamatwa.
alikamatwa, yani na kitu ambacho kilifanyika hapo nyuma, lakini alitaka kwenda kutoa ushahidi kwamba bwana ule mtu hahusiki. Lakini sasa ina maana baada na mtu sasa, ina maana sijui ni wale wale kwamba ina maana amekuja nao kumteka ili azuie ule ushahidi, sijui. Ndio maana tunashukuru kwa kwamba ina maana ili tupate ushirikiano katika jeshi la polisi.
Okay. Hizi taarifa una uhakika nazo kabisa?
Hii taarifa nina uhakika nazo.
Basi nikiwa kama afisa polisi nataka nilishughulikie hili kwa idara ya polisi kuhakikisha tunaweza kutia mbaroni wote waliohusika na tukio hili na pia Kuhakikisha huyo kijana ambaye amefanya hilo tukio la ubakaji, inawezekana kuna sababu moja mbili tatu akapelekea na yeye.
Naam. Naam. Sawa sawa. Naam. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo tutamshika kwenye mikono ya polisi ili kuweza kufanya ushahidi, kutafuta ushahidi kamili kabisa wa hili tukio ambalo linaendelea katika mtaa huu. Usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu na hili haya masuala ambayo yanaendelea.
Nashukuru sana.
Tutalifuatilia kwa undani.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Habari za saizi? Salama kwema. Karibuni. Asante. Kuna shida na Mr. Lukamba? Lukamba? Lukamba hapa hayupo. Ametoka ndio kwenye mizunguko yake.
Wewe dada, sikia. Hili ni jeshi la polisi. Usiletee masiala kabisa hata kidogo. Unapomficha mhalifu unajua ni kosa ya kisheria. Ukimficha mhalifu naye ni mhalifu, hebu twende ndani.
Jamani,
Kwani kuna nini?
Wewe sikia.
Ngoja kwanza, hapana, subiri kwanza.
Hebu twende bwana.
Tukae tuzungumze sasa.
Uzungumze nini? Wewe.
Kesi yangu mbona iko mahakamani?
Hivi unaweza kubishana na jeshi la polisi?
Mtaniumiza jamani.
Hebu twende. Hebu twende. Masiala na serikali wewe.
Kwani nimefanyaje mimi?
Hivi mama, yenyewe nani anashika katika hili? Hivi mama, unapata faida gani kwa hili eh? Napata faida gani mimi kuumia kiasi hiki jamani?
We binti, hivi ni kwa nini huithamini moja yako ambayo unaipoteza Kwa kuingilia mambo ambayo yakuhusu? Huu muda unaopoteza ni kwa sababu gani usingelima hata mboga mboga kuliko kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu? Hii ina faida gani kwako? Kupambania vitu ambavyo havikuhusu.
Omba Mungu nisitoke hapa. Nikitoka hapa nitatoa ushahidi wote na wewe mama wewe. Wewe mama.
Hem, jaribu kuionea basi huruma ile familia yako, kwa sababu huenda usitoke humo na ukaishia hapa hapa na ukasababisha pengo kubwa katika familia yako Na ikafanya familia yako iliye machozi ambayo hatakauka, ni kwa sababu hawatakuona kamwe.
Ya, kama ulivyoona kazi tushaimaliza. Kwa hiyo kitu chetu tuondoke.
Unajua huu ni mchongo. Kwa subiri mimi nikafight nipate pesa niwaletee.
Nasemaje?
Je, kufanya biashara ya dhuluma mimi?
Sikia nikwambie, kwenye madili yetu, kazi zetu hizi hapa, hamnaga biashara ya mikopo. Fanya kazi tutupe hela yetu.
Na mimi sijamaanisha mkopo hapa. Nimesema nikafight nipate pesa niwaletee. Usichonielewa ni kitu gani hapa?
Nilikwambia kabisa kwenye hizi kazi hatuhitaji longolongo wala nini. Ndio mambo gani kama haya unaleta?
Kama unaogopa, nimekwambia pesa yenu mtapata. Tatizo nini? Tumeanza vizuri, tuje kumaliza vibaya. Hii inamaanisha nini sasa?
Wanahakikishia, si ndio?
Ndiyo, hili ni dili.
Nisikilize. Hatuhitaji upige kelele. Endapo tutakapoendelea, basi wewe wako utakuwa umeishia hapa.
Mkuu, tunakujaje sehemu hatarishi kama hatujabeba silaha?
Sikia. Na ndio maana mwabeba nyiwe askari wenye kunyimudu. Watu wenyewe wako wawili.
Hatarishi sana afande.
Mwili wenu pia ni silaha.
Sawa kiongozi.
Pita huko. Wewe tutaenda hivi.
Hatimaye nimekuita na wewe. Yaani kama ungenikubalia mapema yasingetokea yote haya. Ungenikubalia sasa?
Una maana gani? Yaani wewe ndio umesababisha yote haya?
Sasa kusababisha. Tatizo ni simu tu ile. Ushahidi yani. Ungekubali mapema Nikakuonyesha ushahidi na kwa wazi langu. Asingetokea yote haya. Oh. Hivi unajua kama nakupenda? Na nashukuru umekuja kwa ajili yangu.
Yaani bado unawaza ujinga wako.
Ujinga wako wa hisia.
Afande, afande tusaidie. Tusaidie bwana. Tufungulie.
Ila nilimwambia mkuu tubebe silaha, akasema majambazi wachache. Mambo gani haya sasa?
Ameshanikubalia. Naona harusi yetu. Tuna watoto. Wewe. Ah.